Nakwambia, yani nikasema dunia sasa imekwisha, magonjwa mengi namna hii jamani. Fistula anaumwa shemeji, anakaa tu.
Ulisikia wapi mwanaume kama fistula?
Mama, mimi nataka kuolewa.
Tena mate chini nakuuliza. Mara mbili, nakuuliza tena mate chini tena. Mara nne, mara tano.
Unataka kuolewa?
Ndio.
Wewe si mtu wa kiume wewe?
Niona ndo nataka nikajiandae niende kwenye kitchen party.
Mimi kichwa cha panzi. Mimi nikinywa bia moja nimelewa, natukana mitusi, mimi navua nguo.
Mimi imetokea bahati ya mtende, nataka niolewe, ananibania.
Baby wewe mtoto?
Ah.
Kwankwa.
Sasa hivi mzee mwenzangu.
Huyu ndo baba yako.
Huyu si Kipupwe.
Baba wa kambo ndo mimi, baba wa kambo.
Kwa sababu
Nimekwambia ondoka.
Mwanangu acha salamu.
Nimekwambia ondoka kabisa, ama ondoka.
Yaani mimi mama yako niliompenda, wewe ndo baba yako.
Nitapiga moto hiyo nyumba, utaungulia humo humo.
Unaona jinsi ninavyoishi na mama yako. Nadheka naye huyu mama. Hasa baba gani huyu?
Huyu baba yako mwanangu.
Shukuru mamangu mzazi.
Basi.
Lakini kama sio hivyo, hebu kalete maji ya kunywa.
Nani akulete maji?
Wewe acha kubishana na watu wazima. Watu wazima wanapoongea sio nabishana bishana, acha kubishana na watu wazima.
Wewe sio baba yangu.
Mimi nishakuwa baba yako kwa sababu mimi si ndo mume wa mama yako.
Ni ahadi pekee kwa wenye dhati moyoni. Thamani na utu wa mtu hujengwa na mapenzi ya dhati.
Mbona usiku sana?
Nimeshindwa kuvumilia Samira. Nimeshindwa kulala bila kukuona.
Mwanangu, kwani unafanyia mapenzi? Hufanyii mapenzi. Unafanya ili upate kulistiri jambo hili mwanangu.
Mke wangu, unajua kama mwezi kenye kamoja tu tangu tumeanza kufanya tendo la ndoa.
Utamsaidia mama mpaka lini? Umsaidie mamako au mke mwenzio?
Leo hii wewe unakunitolea maneno mabovu kiasi hicho.
Kubali matokeo.
Sasa swali langu likoje? Ustazi, Sitopeleka kesi kila siku.
No. Sikiliza, tabia zako za kishenzi, tabia za upumbavu wako mimi sipendi. Umekuwa sasa.
Daima utabaki kuwa taswira ya furaha yangu.
Samira. Samira.
Naomba nibaki kwa dira ya hitaji lako. Sina ahadi ya vitu vingi vya thamani, ila nakuhakikishia amani na upendo wa dhati siku zote za uhai wangu.
Mama, nimemzoea Samira mama.
Hata kama mwanangu.
Mama, maisha yangu bila Samira mama yataendaje?
Mimi sikutaka iwe hivyo mama.
Ina maana umaskini wetu sisi ndio umeniponza. Ah, jamani. Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Mtu mzima ovyo, una haya, hujui vibaya. Mwana alana mjuka subhana, mwana aluka mparamia ukuta hela huku duniani unatafutwa pande zote, haupo mshenzi mmoja.
Huyo mimi sio kumsaidia. Huyo asaidii huyo.
Mganga mbele yuko kwa ajili ya kusaidia binadamu.
Huyo mtoto mpumbavu, hana akili afu ana maana yote.
Ni yangu kubwa ni kumsaidia katika kipindi hiki kigumu.
Hilo ulishokoza hilo. Itaka kutokea lote ile ni juu yako mwenyewe. Mimi usinihusishe, nimekwambia.
Kama ni jeuli unaona hapa unaonewa na fedhuli. Nenda katafute kwako. Kajenge uhame hapa. Tena nataka nikuone marufuku kumshika au kumtia mkono. Mama yenu kutwa anatembea kama nini? Hana riski yote anakuletea humu ndani. Una hema nini? Au bwabwa kula eh. Tizame kwanza. Unakuja nijazia mapaka mwenyewe unakwenda utafikiri unatembeza sale ya mauridi.
Oya. Sikilizeni jamani, nyinyi rafiki zangu jamani, msiniue jamani, eh? Msiniue. Jamani, washikaji, msifanye hivi jamani, eh? Msiniue. Nyinyi ni wanangu wenyewe mwe. Msifanye hivyo jamani, msiniue. Acheni jamani, tugawane begi hili hapa jamani, pesa ndio hizi jamani. Msiniue jamani, naomba tafadhali jamani, msiniue jamani.
Odi. Shemeji. Odi. Asante sana sana. Hapa mimi. Kwanza pole sana na matatizo. Unajua kipindi cha kati hapa nilikuwa nasubiri kwanza kupoepoe ndio nije kukupa mustakabali mzima jinsi unavyoendelea katika kesi yako. Kiukweli mume wako amekufa kifo kibaya sana. Unanielewa mama?
Nakuelewa mwenyekiti.
Wale watu wana roho mbaya sana. Kwanza wanaonekana kabisa kama sio wa nchi hii, uuaji wao. Maanake sijui alitumia panga butu, sijui msumeno, walichikicha. Walichikicha shemeji, wameanzia huku nyuma. Kisheria mtu atakiwa achinjwe kuanzia huku, yeye anachinja kuanzia huku. Wamechikicha. Sasa ikafikia kipindi hapa sijui kichwa kikawa hakitoki, kawa kama wameking'ofua hivi ng'ofo. Alafu walipokuwa na roho mbaya wakamtoboa macho, umu akaweka nani, wakamweka mishumaa. Mimi nakuja pale hapa nikajua hii House of Wax. Kumbe Shikorobo bwana. Shikorobo amekufa hivi kama anatabasamu. Wewe acha tu. Ila shemeji, mimi na serikali yangu tumeamua kabisa. Wewe baada ya kumaliza eda, mimi I will marry you. Mimi nitakuoa. Nitakuoa hii yote kwa ajili ya kukuhifadhi katika ngome ya jeshi la polisi la kijiji chetu. Unaona bana, kwa sababu utakuwa uko chini ya ulinzi, unalindwa muda wote.
Kwa hiyo mwenyekiti umekuja kunizia yake, si ndio? Kwenye nyumba yangu.
Hii ni huruma yangu. Tena kingine ambacho mimi nitakuzawadia, ukishaingia tu ndani ya ndoa, nakubariki na mtoto. Na mtoto kabisa. Na kuzalisha mimi watoto hata wawili hata watatu. Kwa sababu Shikorobo mimi namjua, Shikorobo alikuwa tasa, alikuja kupima kwenye kituo cha afya. Akagundulika kabisa kwamba yule bwana hawezi. Sasa mimi kila siku nakuangaliaga tunapoishi naye. Nyumba ina amani, mimi nitakupatia amani ya mtoto.
Yaani mume wangu hajamaliza hata wiki chini ya ardhi, unakuja kuniambia maneno machafu kama hayo.
Sasa kuna uchafu gani hapa? Na hakuna mwanaume mwingine yote atakayekupenda katika hichi kijiji zaidi yangu mimi. For real, ni Rastafari.
Mume wangu Shikorobo ameniletea matatizo gani ami?
Tena hata mtoto mimi nakupatia mtoto. Yule bwana kafa hana hata nini Zanzibar.
Mwenyekiti, naomba utoke nyumbani kwangu. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Sasa unavyonifukuza hivyo kama paka mwizi, manake mimi ni serikali.
Sitaki kukuona mwenyekiti, naomba utoke, naomba utoke.
Maneno yangu nakubali kubali.
Nakuheshimu.
Unajua unaifukuza serikali huku unajiona. Mimi ni serikali.
Mwenyekiti, naomba utoke nyumbani kwangu kabla sijapigia makelele sasa hivi.
Kwa hiyo nimekukera sana.
Naomba utoke. Nakuheshimu, naomba utoke mwenyekiti.
Lakini vitu vya kuelewana
Kapiga makelele na nibaka. Naomba utoke.
mara moja.
Toka nakwambia.
Sasa ole wako nikute haya maneno mwambia mtu. Endelea kujifikiria fikiria, kama unajibu baadaye mtumie hata kwa barua tu.
Kila siku nalia shoga yangu, kila siku swala moja. Usilie, yote ni mipango ya Mungu. Kila siku unalia, unalia nini mama? Utapata maradhi bure, utaumwa vidonda vya tumbo wewe, presha wewe, utakufa na maradhi. Hali yenyewe vikopo sasa hivi ngumu, pesa hakuna. Hebu nyamaza basi usilie.
Hivyo mimi nimekosea nini mimi kwa Mungu mpaka nifanyiwe hivyo?
Usiseme hivyo, namkufuru Mungu. Hebu nyamaza kulia, yote ni mipango ya Mungu, usilie.
Hivyo mwenyekiti kweli mimi ni wa kunitongoza mimi nimekosea nini mimi?
Mwenyekiti kakufuata papa?
Hata na mimi nataka nifanye naye mke wake wa pili.
Familia yake tu namshinda, huyo mke wake mwenyewe anamshinda, atakuweza shoga yangu?
Shoga yangu inaniuma sana.
Sikiza nikwambie shoga yangu, usilie. Umenielewa? Usilie. Kaza moyo, mimi ndio shoga yako, nitakusaidia. Wala na shida. Kwa hilo ondoa hofu. Umenielewa mama? Hebu kwanza nyamaza basi, usilie.
Jamani, binadamu anakuwa na unyama kama hiyo.
Usilie mama, usilie. Mimi nimekuelewa, usijali. Umenielewa? Mimi nitalisuluhisha hili swala. Wewe ondoa hofu. Huyo mwenyekiti mimi nitamkomesha, nitaenda kwa mkeo kwanza nitamwambia, na nikimwona mwenyekiti mwenyewe kwanza nitamchapa vile vile. Basi nyamaza. Hebu tulia basi. Punguza hasira. Umenielewa? Usilie, mimi nitakusaidia. Sio mimi shoga yako ninavyokupenda. Kwa hiyo nyamaza. Hebu kwanza usilie basi mama. Kila saa ukae ulie wewe, muda wote unalia wewe. Unafikiri utakuwa binadamu kweli?
Shoga yangu nimekuelewa. Lakini leo inaniuma, naumia.
Nafahamu. Usilie ukakaa muda wote ukajiliza, utakonda bure. Umenielewa? Hebu nyamaza basi.
Hawezi kunifanyia mimi hivyo jamani, nimemkosea nini?
Achana naye, mimi nakwambia mimi nitamkomesha. Si umeshaniambia shoga yako? Usijali kwa hilo. Najua inauma. Ila hata usijali. Hapa limefika. Nitalifikisha tu.
Sawa shoga yangu, bora hata ulivyokuja. Maji yamenishia ndani.
Lakini kwa hilo ondoa hofu shoga yangu. Mimi na wewe jinsi gani ninavyokupenda. Nitaenda kutekea maji na kazi nyingine kama zikiwepo nitafanya. Tuna kangeni tu niende kwenye maji. Mimi na wewe shoga yangu usipofanya nitakufanyia nani mwingine?
Haya, ngoja nichukue ndoo.
Shoga yangu afadhali nimekuona.
Wewe naye uishi maneno.
Mie tena huyo mume wako ataiba hapa kijijini shoga yangu upo. Unajua anatutia aibu.
Mume wangu mimi.
Wewe huyo mume wako. Kutoka hapa kwenda kumtongoza mama watu hata mwezi bado kafana mume anamtongoza ili iweje? Sio vizuri anavyofanya.
Mume wangu mimi hapa.
Mume wako kama mume wangu shoga yangu si mmoja, huyo huyo mmoja katoka hapa kaenda kumtongoza mama watu. Ndio kwanza mimi kamzika hata mwezi hajamaliza, anaenda kumtongoza. Kamkanye mmeo, acha tabia mbaya, sio vizuri anavyofanya hivyo.
Kwa hiyo kumbe yeye ndo ajifanya kidume hapa kijijini, si ndio?
Yaje na jemedali.
Sasa subiri, nitaenda kumuonyesha. Yeye si ni kidume.
Sasa njoo chukue ndoo.
Hiyo ndoo itaelekea nyumbani unataka basi.
Wewe Habiba.
Si nimekuona na ndoo wewe, maji yako wapi?
Hapo kisimani.
Yaani ndoo umeiacha huko.
Ndio.
Hivyo unajua gharama yake mpaka unaiacha huko kisimani?
Hivi mume wangu, ona akili sawa kweli wewe?
Akili ninazo, ndio maana nimechaguliwa kwenye kijiji hichi mimi mwenyekiti.
Mimi nasema kuchagua kutokana na mwili uliokuwa nao. Lakini mume wangu akili hata hauna uko kichwani kwako.
Wewe hebu nisikilize wewe. Mimi sina akili.
Hivi mume wangu, wewe kwenda kumtongoza yule Kizuka?
Kizuka gani nimemtongoza mimi?
Hapa kijijini mwanamke gani akiwa na mume wake?
Hey, mimi.
Ndio wewe.
Yeye ndo amekwambia mimi nimemtongoza.
Ndio Kizuka.
Huyo mwanamke atakuwa na matatizo.
Kiukweli yeye ndo atakuwa ananitaka mimi. Mimi sijaenda pale na sijui hata muda gani mimi nimeenda. Siendi kabisa kweli.
Mume wangu umenitia aibu, tena umenitia aibu kubwa sana.
Wewe mama, wewe unanitafutia mimi balaa. Huyo mwanamke basi atakuwa ananitaka. Kafiwa na mume wake, sasa anaangalia mwanaume gani kidogo mwenye akili akili hapa kijijini. Sasa ndo kajifuta futa kaona mimi mwenyekiti kidogo ndo naweza nikamkaba. Sasa na mimi sitaki. Kwa dalili hizo zote anaonekana kabisa ananitaka, ameshalavyuka kwangu kweli.
Kwa ananiongopea.
Amekuongopea tena ukae naye mbali. Ukae naye mbali kabisa, kwa sababu akikaa karibu karibu na wewe anajenga urafiki vizuri, basi atakuwa karibu na mimi. Na wanawake kwa kutega, wanatega. Akikufanyia vitu kidogo kulimolea hivi, shetani anaweza akakupitia. Sasa wewe kaa naye mbali kabisa. Alright. Nenda kachukue maji huko nioge sasa hizi.
Mume wangu mimi naenda kisimani.
Asema ati oh, kachukue ndoo. Sasa unawasikiliza sikiliza watu.
Mume wangu mimi hata aibu kupata hiyo ndoo.
Ah? Usiogope wala nini, huyo mshenzi tu wa tabia. Alafu pale kwenye chama pale sasa hivi kuna viti maalum kwa ajili ya wanawake. Sasa nataka nikupigie debe kidogo pale na wewe ukae pale. Ugombee na wewe uchukue.
Kweli?
Unakuwa mama cheo, baba cheo.
Ah, basi acha mimi nikachukue ndoo ya maji.
Ah, kafanya. I love you. Sasa kwenda kumwambia manake nini? Anajua kabisa mimi mke wangu au nishakutongoza umenikataa. Sasa kitu gani kinachofanya uje kutangaza matangazo kama hivyo? Alafu mimi nafikiri na akili kweli eti niende hapo nikutongoze wewe uwe na mimi leo hii. Na mimi nikija kufa nikichinjwa na mapanga. I'll do for you. Kama nilivyosema mami. Wewe. Vipi mama? Wapi tena sasa mtoto mzuri umeng'aa safi.
Mbona unanidai?
Eh?
Unanidai?
Anataka kujua tu unaenda wapi.
Sasa
Sasa nywele zako sasa hivi kama mzungu. Yaani mdomo hujapaka lipsheni lakini tayari ushang'aa. Safi. Hivi kwa nini mtoto unalingalinga sana? Utaki kuwa na mimi mwenyekiti. Unajua unapokuwa karibu na mwenyekiti, vichenchi chenchi hivi vinakuwa vikupigi chenga. Ukigeuka huku zinakuja tu chips kuku nusu nini, hata mwili kidogo.
uongozi huo rais wa Tanzania, rais wewe wa dunia nzima.
Mimi ndo rais wa hapa. Mwenyekiti wa kijiji ndo rais wa kijiji. Vitu vyote vinavyohusiana na serikali ya kijiji mimi navijua. Sasa unataka niweje sasa? Si ndo rais wewe?
Sasa sikia nikwambie, na wewe uni wako nimeshinda kumwambia mkeo, umenielewa eh?
Umemwambia mke wangu nini hivi ninavyokutongoza?
Ehe, ngwi.
Huu ni gani?
Nimeshinda kumwambia mkuu ni gani ujuu? Si umemtongoza mama mjana yule au sio wewe?
Mama mjane yupi?
Yumpi huyo umjui?
Yupi nilomtongoza? Maana mimi natongozaga wengi, yupi?
Yule alikuwa na miaka hata mwezi hujaisha, hujaenda kumtongoza?
Kwa hiyo yani wewe umekaa huko ukaona bora uende kwa mke wangu kwenda kumpelekea umbea.
Ehe, nimeenda kumwambia utaacha lini nisipomwambia?
Wewe una akili?
Akili nazo maana nikapanda kamwambia upo.
Unajua unacheza na serikali wewe. Mimi ni kiongozi mkubwa, naweza nikakufanyia jambo lolote lile.
Mimi huyo?
Ndio. Hivi unatambua kama kuna kesi ya umbea, kuna kesi ya uongo, na kufungulia jarida kubwa ambalo wewe mwenyewe huwezi kutegemea. Naweza kukupa kesi hapa kijijini wewe Msomali, na watu wakatai, wakikuangalia tu wanajua kabisa wewe Msomali. Unaondoka katika hichi kijiji, unahama hapa.
Babu ni baba ishi kwa lolote lile, umenielewa? Mimi nimeshinda kumwambia mkeo ukao ukielewa. Mdada yake kwanza akafuata hata mwezi hajamaliza na kumtongoza ili wewe. Na nimeshinda kumwambia kwa taarifa yako, nimeshinda kumwambia kabisa kwa nini?
Unashindwa kunenepa kwa sababu ya umbea. Kwa nini?
Kamuulize mkeo kwa nini kumwambia.
Unakosa mwili kabisa kwa sababu ya nani, ya umbea wako wewe. Ungekuwa sio mbea ungenenepa wewe. Sasa mimi nakutongoza wewe modo. Haya sasa unaenda kutoa mengine huko unaenda kumwambia mke wangu ili wewe unataka nimwache nikuoe wewe au? Ile ndoa tuachani.
Nakwambia kabisa mtu unakosa nyama kwa sababu ya umbea wako huu. Mpumbavu wewe. Mpaka baskeli ya yendi. Mjinga. Unaongea umbea mpaka inagoma. Tente. Na kwenye kisima sasa hivi no kuchota maji, mjinga. Mjinga wewe.
Unajua mwanangu, sasa hivi hela tunayo kusema ukweli. Issue ya msingi sasa hivi ni kuwa katika mikakati mizuri ya kutumia pesa yetu. Kwa sababu wanasema kwamba pesa ni shetani.
Ni sawa.
Na unapokuwa na pesa nakimbilia katika mshipa wa utajiri.
Ni sawa.
Na mazingira yenyewe tuliopata pesa kama unavyoona, kama wanavyosema watu kwamba kuokota dodo chini ya mwarobaini. Kwa lazima tuwe tuna mikakati thabiti ya kuweza kutumia pesa yetu vizuri.
Mimi hilo wazo ni zuri na silipingi kwa sababu mabadiliko nimeanza kuyaona. Kwa sababu leo kuja katika eneo hili bila kutumia kinywaji chenye alcohol. Leo umechukua maji ndugu yangu. Kweli mabadiliko. Na mimi sikupingi, niko pamoja na wewe. Naonyesha kabisa umeweza kuchange.
Yeah, nimechange kwa sababu kitu ambacho nimekifikiria kwamba sasa hivi tu tunakunywa vinywaji kama hivi soft drink. Umeelewa? Ni vinywaji ambavyo vinasaidia katika vitu vingine. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa tuyafanye katika kipindi hiki ambacho tumezipata hizi pesa. Tusifanye upuuzi kwa sababu pesa ni ngumu na lazima tuwekeane mikakati ambayo ile mikakati itaweza kuweka kama agreement, kwa sababu mimi na yeye tumeshakuwa kitu kimoja kwamba sasa hivi tunashirikiana katika vitu vyote.
Sawa sawa.
Lazima tuwe tuna mikakati ile mizuri kwamba wewe usifanye jambo hili na mimi nisifanye jambo hili. Pale ndo inakuwa rahisi sisi kufanyaje kuendelea katika maisha. Kwa mfano, mimi pombe nimeacha, nimekushia kabisa, sasa hivi napiga water.
Maji.
Chilambo. Ushaelewa bwana? Kitu cha msingi ninachotaka kukwambia, masuala ya mademu achana nayo. Kwa sababu wanawake wengine ni shetani. Mwanamke anaweza akakuendea kabisa kwa Kalumanzila na kuendea kwa mganga kienyeji. Wako madokta wengi mimi najua kama wanaenda, kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Makuno, kuna dokta mwingine anaitwa Dr. Nsizo. Kama wanaenda huko, wakifika huko wanakwambia wewe unashangaa hela unachukua unampelekea yeye hela zote.
Sasa mimi ndio jambo ambalo nalikataa. Kuanzia sasa hivi mimi nakuahidi mwanangu naachana nao. Ila tu mimi nataka nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu hicho kitu nitakachokifanya ni cha msingi kidogo. Mimi nataka nipunguze tu kiasi kidogo, nataka nipande town nikachukua hata jinzi mbili tatu hivi na t-shirt kwa ajili ya muonekano. Si unajua mtu ukishakuwa uko vizuri, change kidogo. Katafuta hata jinzi mbili tatu hivi na t-shirt za muonekano. Kwa sababu unajua
Muonekano wa nini? Muonekano wa nini sasa? Wewe watu wenye hela wanavaga vizuri.
kwani hiyo hela ndio itapungua kwa kununua suruali mbili?
Sasa kwani unavyofikiria mwanzo wa hela si 100, mwanzo wa laki si 100. Kama katika milioni moja ukitoa 10,000 inakuwa sio milioni moja tena, inakuwa ni 999,000.
Kwa hiyo hapo na katika kile kiasi mimi nimepunguza kiasi kikubwa, si ndio?
Ya issue ya msingi hela yetu sisi tuwekeze. Labda mimi nikushauri vitu vya msingi sasa hivi sisi hela tuiwekeze katika kilimo. Tununue labda masuala ya ujasiriamali, tununue labda pikipiki, tununue pawatila, umeshaelewa? Kabla kununua pawatila labda tunaweza tukatengeneza baa na guest.
Sasa wewe utalala baa wewe.
Nilale baa mimi nimekuwa chupa ya bia. Sema mimi nitalala guest. Labda issue ya msingi pawatila tulime kilimo cha matikiti maji. Unajua matikiti maji yanasaidia sana. Kwa mfano kama kipindi hiki maji yanavyokuwa ya shida, yale matikiti maji yale mnauza na maji watu mnawauzia.
Kwani kipindi cha masika si kipindi cha mvua?
Mtu akitaka maji unampa, akitaka tikiti unampa peke yake.
Hiyo sasa ni good idea. Mimi sikupingi, good idea.
Ushaelewa bwana? Kwa hiyo issue ya msingi hapa tugonge chairs. Japokuwa yangu itakuwa haina mlio. Odi. Shemeji. Shem.
Jamani, nipo huku.
Nagonga huku nasikia mwito unaitikia huku. Nasema shemeji tena, kumbe uko huku unapunga punga upepo kidogo. Sasa nikaona mbona mlango uko wazi, wenyewe wameenda wapi tena? Vipi shemeji yangu? Kwema? Unaendeleaje? Sasa unalia nini shemeji wewe? Kila ukituona unalia, unalia nini shemeji?
Jirani inaniuma.
Shemeji, sisi wote nikwambie kitu kimoja, sisi wote roho zinatuuma sana.
Tena kama mimi shemeji nikikuona wewe ndo naumia sana, kwa sababu yani naona kama ningekuja hapa ningemkuta ndugu yangu, yani saizi tungekuwa tunacheza hapa tunataniana. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia huaga naumia sana shemeji. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kila kifo kina sababu. Na tukija katika imani za dini zinasema kullu nafsi dhalikal mauti, kila nafsi itaonja umauti, ni ahadi yake, na kila kifo kina sababu. Yule bwana ahadi yake ndio ilikuwa imefikia hapo kwamba yeye alitakiwa kufa katika kifo cha aina hiyo. Kwa wewe unaposikitika unakuwa kama unamkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mtu anakuwa na ahadi yake. Ahadi ikifika haizuiliki. Haizuiliki ahadi shemeji. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kuzoea, uizoee hii hali. Wote sisi tunaumia katika kipindi kigumu hichi ambacho shemeji yangu wewe upo nacho.
Shemeji, roho inaniuma, roho inaniuma. Mume wangu kafa kifo gani kile jamani? Kakatana mapanga jamani.
Unajua kuna majini makata. Jini makata ni jini ambaye anaweza akamkata mtu shingo akamchinja hivi mtu kama kachinjwa. Kwa ni vitu tu vya kusamehe shemeji yangu. Anapata ajali mabasi wanakufa watu. Watu zaidi ya 60 watu wanakufa kwa pamoja. Sio, umeelewa?
Sasa shemeji, vipi masuala ya polisi umefuatilia?
Polisi sisi tunafuatilia kuhusu masuala ya polisi. Lakini kuna swala mimi nimekuja kuzungumza na wewe. Kwamba tumekaa tumediscuss na ndugu yangu tukawa na swala la polisi lazima tutafute mwanasheria. Twende mahakamani, na kama unavyojua mahakama iko mjini. Swala la kutoka hapa mpaka mahakamani nauli ni shilingi 10,000. Kwenda na kurudi ni 20,000. Kwa nini tupoteze hizo gharama za kwenda kufuatilia mahakamani wakati mtu ameshakufa? Kwa sababu hata tukimjua muuaji, je, ndugu yetu ndo ataweza kumrudisha, ataweza kuwa hai? Hapana. Jibu zima ni kwamba ile pesa ambayo tunataka kwenda mahakamani ni bora tukuletee wewe iwe inakusaidia katika matumizi hapa nyumbani. Mahakamani ni kwenda kupoteza hela tu. Mtu ameshafariki. Ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu. Mimi nimepata wazo. Unaonaje tusome halbadili? Tumshtakie Mwenyezi Mungu. Yule mtu aliyofanya mabaya tumuumbue hapa hapa, sisi tutamjua mtu aliyofanya mabaya. Tusome halbadili kuliko kwenda mahakamani. Mahakamani mimi sioni kama ni sehemu sahihi. Ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yes kaua bwana, yeye mwenyewe pia ataenda huko huko huyo muuaji. Na pia huenda labda tunaweza tukasema kaua tukawa tunapata dhambi bure kwamba tunahisi kuwa kauliwa.
Kwa hiyo shemeji, kusoma albadi inawezekana?
Inawezekana, na watu wapo waganga wamesoma, wapo waganga wa vitabu, kwa sababu albadili lazima mganga awe mganga wa kitabu. Wako waganga kichwani wana biology zao. Mtu anakuja hapa kitabu kiko kichwani, physics, watu wanasoma kweli na mambo tunayaona. Umeelewa? Lakini wewe unapokaa unapokuwa unaumia, mimi naumia zaidi shemeji, sikufichi. Tena mimi naumia sana, isipokuwa mimi ni mtoto wa kiume. Najikaza. Na chengine sasa hivi sisi tupo katika hali ya kuhakikisha shemeji yangu wewe unapata mahitaji yote muhimu. Kama saizi mimi nimeshindwa kula toka asubuhi. Nikasema naweza nikawa nakula huku shemeji yangu ajala. Nimepita hapa kuja kukuangalia. Nimekukuta na hapa unavyoona nilikuwa naenda mtoni huko kwenda kufuatilia kambale. Nikakuchukulia kambale shemeji, kambale wa bichi, nimesikia kitaalamu anapunguza mawazo. Nikuletee kambale wa bichi.
Basi shemeji, tufanye hivyo, maana mimi nawategemeeni nyinyi shemeji.
Sawa. Na ndio maana mimi sichezi mbali, napita pita hapa. Nimekuja kukuangalia sasa hivi upo hivyo hapa, nataka niende huko mtoni nikakuangalizie kambale sasa hizi kambale watakuwa tayari washa wavua. Kwa hiyo swala la mboga la jioni mimi nitakuletea mboga. Umeelewa bwana? Na nimeongea na ndugu yangu naye sasa hizi anafuatilia fuatilia huko masuala ya kuni. Shemeji usipate taabu, utaishi vizuri.
Na shemeji, nakutegemea wewe, ndio sasa hivi umebaki ndio faraja yangu shemeji.
Ni kweli, ni kweli. Wewe mimi ni faraja yako, ni kweli. Na mimi sitakuangusha shemeji yangu, tutakuwa bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu. Kikubwa ni kumrudia tu Mwenyezi Mungu na kufanya ibada, kumuombea yule bwana huko alipo. Rest in peace, rest in peace, rest in peace. Lakini ukiwa unakaa unajikunja hivyo, kule unamzidishia msongo, kwa sababu unakuwa unampa dhima ya kuonekana kwamba yeye alikuwa wewe unamtegemea sana. Sasa hivi wewe ni kukaa na kusema rest in peace, rest in peace, rest in peace. Mimi mwenyewe naumia sana. Usio unalialia bwana, mimi sipendi kukuona katika hali hiyo ya kulia. Kiukweli yani ukilia uwaga unaniumiza sana. Itafikia hatua shemeji mimi nitaacha kuja kukuona, kwa sababu mimi nikija kukuona unavyolia basi naona kama mimi ndo nakusababishia wewe uwe na uchungu. Kwa nitaona bora tu nisiende kumuona ili mradi asipate machungu. Mimi naumia sana unajua. Mimi Shikorobo unajua nimetoka naye mbali Shikorobo. Shikorobo sisi toka wadogo shemeji tumesoma wote mimi na Shikorobo. Kwa hiyo ni rafiki yangu toka zamani. Naumia shemeji, naumia. Sema mwanamme unalia ndani kwa ndani, lakini kuna kitu kinakaa hapa katika moyo. Mi moyo unaniuma shemeji, naumia, najikaza kiume.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Baba sasa hivi mabwaja ampanda bei.
Ah, mabwaja.
Baba yana pesa vibaya sasa hizi wenyewe piga bei vibaya mno hapa.
Ah, ndo mabwaja haya.
Haya ndo mabwaja, mabwaja.
Ah.
Lakini sasa hivi nitaka nishagundua kitu chengine sasa hivi cha kukifanya.
Ndio ndio.
Ushaona baba eh? Nitaka sasa hivi nifanye mpango niweke genge jengine hata mama danda akiniona simu mwenye ama kweli mwanangu ana akili, maana nataka nilete hapa, nataka nilete choe, niweke duvi, niweke na yani vizagazaga kibao.
Ah, unakwambia kitu.
Ehe.
Tatizo lako wewe ujue unaunga sana ujue.
Ah.
Wewe unaunga ujue hapo vilijaa vitu kibao hapa kile saizi ona vile vya kuhesabika sio vitatu sio vingapi ndugu yangu, maisha gani haya ndugu yangu?
Asala la mimi wanangu simuhongaji hata kidogo mimi. Kwenye kuhonga sihongi, sema watu wanikopa vibaya baba.
Eh. Ah.
Wakopa vibaya mno hapa, nishachoka hasana tabia zao.
Da, pole sana. Kwa nakukopa sana, nakukopa sana.
Ehe. Si watu sema sasa nataka nikufanyie mpango na hata ukija ukikaa kushoto kwangu, nikikaa kulia, yani nikuone yani wewe na upo juu kama mimi, nikupe urisi wangu baba.
Eh. Eh. Ah.
Mhm.
Kwa shilingi ngapi haya?
Naona kwanza anza kula vipi?
Ah, sasa nani sasa?
200 hilo 200.
Ah, 200 eh?
Dodo 500.
Ah, 500.
Lakini bwana mkubwa, marahaba, hujambo, shikamoo.
Sasa hivi
Oh, baba. Kumbe
dada yako nimemwacha makaburini huko, mimi nimemwona analia.
huyu?
Dada yako
Unaikwa kwa utani huyu.
kweli, mimi hata sikutanii. Wewe twende sasa hivi utamkuta. Nimemwacha kule kule.
Baba, sikiliza, sina maneno mengi. Nyumbani kuna mgogoro mkubwa sana kuhusu ndugu yangu.
Ah.
Yaani hapo sishangae sasa kutafuta shimo akajitia akalia. Hacherei. Baba nakuacha ndude yangu usiuze kila hapa.
Haina tatizo. Ah, mimi sili ndugu yangu.
Nitakuja kutoboa macho karahimu kipapai.
Nashukuru bwana mdogo.
Twende.
Mimi sili baba.
Na Yesu bin naambia sidi.
Haya bwana. Nitakuwa maembe yote haya. Bwege wewe. Sio shilingi ngapi ya mabenyi? Hata sielewi shilingi ngapi. Naenda kuchukua mfuko na zoa yote haya.
Kwani unajua wapi kumbe huu? Ha? Ndo nini? Kote huko jana wakuja kucheza mwaka kucheza kwenye makaburi. Ndugu yangu, acha mambo ya kijinga ndugu yangu. Hivyo si vitu ufanyavyo wewe. Watoka nyumbani waje kutubia makaburi. Ha? Waje kutumia makaburi kwa sababu gani sasa? Kwa hiyo mwana Mungu sio eh? Wa mwana Mungu sio? Mungu ana rehema zake ndio maana akachukua nchepeo ya roho. Lakini ufanyapo sivyo ndugu yangu, mimi naumia, nafsi yangu inaniumiza. Kwa nini ufanye hivyo? Haya mama, usifanye hivyo tunakufuria Mungu wewe. Kwa nini tunaona Mungu hajui? Kumbe Mungu ndo ajuae na ndo apangae na ndo atotoe kila kitu. Kwa hiyo mimi ninakuombacho ufanye kitu kimoja. Usiendekeze mambo haya. Ushasikia ndugu yangu? Yaani umshukuru Mungu, tufanye mambo yetu nyumbani tusahau. Yule mtu hata kama kashakufa, kashazikwa na Mungu ndo yupo. Na anajua afanye nini, lakini unafanya hivyo inakuwa tunakufuria Mungu. Kwa hiyo imeniumiza sana ndugu yangu kusema kweli hicho kitu. Kwa hiyo tuliza akili, tuenze tu nyumbani ukatulie kidogo hata ulale. Ushasikia? Kwani hatuna nyumba sie? Hatuna nyumba. Nakwambia hatuna nyumba.
Kaka, sirudi tena.
Urudi tena eh? Ukirudi tena mimi sikakao tena. Ushasikia? Ukirudi tena sikakao tena. Usinisume na kwenda mtwale datu. Mbona usikia hata kidogo mtu ende huko? Wafanya vitu gani hivi? Sasa ndugu yangu, nataka nijue kuhusu hiyo kesi yaendeleaje sasa.
Alikuja yule shemeji yangu yule. Nikamuuliza vipi uko polisi? Eti kaniambia polisi haiwezekani, wanamleta ustazi wasoma albadili.
Usitazi asome halibadili.
Ndio.
Halibadili yahusiana na nini hapa? Hii si kesi ya halibadili. Hii kesi ya kupeleka na polisi tukatafuta haki yetu basi. Ushasikia mama? Hii si kesi ya halibadili. Halibadili kitu gani kwanza? Ukisoma halibadili atakuja kufa mtu hapa. Na hunjui adui hiyo. Hapa kesi atakanaenda kwenye serikali mama. Ushamuelewa eh?
Sasa wamesema eti hawana hela ya polisi, gharama nyingi.
Hawana pesa. Ne basi kama kuhusu pesa mimi nitamaliza kila kitu. Kushasikia maana gharama maana ni haramu. Kushasikia? Gharama ni haramu. Na kama gharama mimi nitaimaliza mwenyewe kwa sababu pesa ninayo. Kwa kuuza kidama tu sijashindwa. Kushasikia mama? Usihuzunike, kesi mimi nitaisimamia kama itakavyo. Wanielewa lakini?
Ah, kaka, lakini wale mashemeji zangu nawaamini na wategemea. Sasa tafanya nini kakaangu?
Basi usijali, mimi kuhusu kesi nitamaliza mwenyewe kwa sababu mimi nitafanya kula hali ili mradi kesi ende kama itakavyo. Tayari mimi nakuja kwa ajili hiyo tu. Maana ilikuwa mkinificha ficha. Ili nisikuchoshe sana, naona hali alia, nataka ukapumzike. Lakini kanichukulie kile kikombe changu nje malize vitu vyangu hapa. Ushasikia? Maana hii yangu yatende hivi. Fanya hivyo haraka. Usichelewe mama. Hajitahidi eh? Maana watu tuona jinga sana sie. Kishajua huyu ni Mpemba basi umeona ni Mpemba huyu hana lolote huyu. Basi tutajua sisi tufanye nini. Te habari zao za kijinga jinga hapa uwe tukuangalie tukwani wewe unani? Uani. Uani. Mpaka tukuangalie uani. Basi kumkwadie chati. Yaani akisema waanze kuongelea kwa Albadiri. Albadiri sekwa tu ndio hiyo maana sisi za roga kijiji kizima. Yaani huko Kiswani kusikia ni hatari sana kwa Albadiri, lakini hatutaki kesi ya serikali hii. Ushamuelewa? Hii ni kesi ya serikali. Meshamaliza, lakini semalo ndio hivyo hivyo atakapofanyikana. Sina maneno sana mia. Ni kweli, lakini mimi nategemea nyie kwa sababu nyie ndio watu wa serikali. Au si kweli?
Ni kweli, na mimi nikutoe shaka juu ya hilo. Unafahamu kwamba kwenu hapa kijijini kwenu hakuna maaskari. Unajua kitu tumekosa, lakini taarifa zilifika kwa kijijini kwetu mjini. Mimi labda ndugu yangu nikutoe shaka. Unajua sisi ni kazi zetu hizi. Kwa hivyo kwa kazi kama hii ya upelelezi ni swala moja dogo sana. Tumekuwa tumepata kazi nyingi tofauti tofauti kubwa zaidi ya hii. Lakini tunafuatilia kwa undani na mwisho wa siku tunagundua kipi tatizo liko wapi na watu wahusika ni yupi na yupi. Kwa hivyo kwa kazi hii ambayo ulionipa mimi nafikiri ni ndogo sana kwetu sisi.
Baba.
Masuala ambayo yanaisha kabisa ni madogo sana.
Nitashukuru sana baba ukinifanya hichi kitu kwa sababu nishachoka. Nafanywa vitendo hivi hivi na mpaka leo maadui zangu sijawaona. Afa shemegi yangu hivi hivi naona.
Hilo halina shida, na nafikiri tuliambiwa kwamba nyinyi bahati mbaya kijijini hapa bado uongozi haujaweka kituo kwa ajili ya kuweza kusimamia masuala kama haya. Ndio maana ilikuwa sababu mimi kutoka mjini na kuletwa hapa. Uongozi ulikaa ukatafakari kwa kina na kutokana na kazi zangu nilizozifanya siku zote, basi waliniamini na kuniambia nije huku kwa ajili ya kufuatia hili swala. Ila kikubwa tunachokiomba nipate ushirikiano baina yako wewe na mimi. Kwa kuwa kijijini hapa mimi ni mgeni na wewe ndio mwenyeji wangu, basi nikitaka kwenda huku nitaka kwenda na huku kwa ajili ya kufuatia hili na lile, ya uwezo unipa support yako pia itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Kwa sababu mie huku kote wanijua mie, vijiji vyote vi sehemu sehemu zote wanijua, kwenye vibanda, kwenye migahawa gahawa au miembeni miembeni, mifenesini kote wanijua. Kwa hiyo njia zao zote na matobo yao mie yote nayajua.
Basi itakuwa ni kazi rahisi sana kwetu sisi.
Baba, kwa hilo yani nakuomba wewe na maskani zao zote walizokikaa au kama nitapatia au saa watu, kwa sababu maskani za watu wengi wale mule mule kwenye vikundi kundi nitakupeleka. Ili mdadi nijue tu ni nani adui wangu. Awe nifanyia mpaka leo dada yangu, ndugu yangu hana faraja. Ha?
Pole sana, pole sana, lakini kwa kuwa basi wewe ni mwenyeji wangu hapa, nafikiri ni swala dogo tu, na bahati nzuri basi mimi nimefikia sio mbali sana kutoka hapa. Nimefikia hapo kwa mzee nani, kwa mzee Makumbi pale ndio nilipofikia. Kwa hivyo wakati kuna jambo linatokea lolote nifuata pale, basi tutaendelea kushirikiana.
Usijali baba, kikifanyikana hicho lazima nikupe zawadi hata kama ya mswaki na dawa.
Basi tutaendelea kushirikiana.
Nitashukuru baba.
Haya basi mimi labda nikuache.
Baba usiniache, usiniache. Naomba tu twende nyumbani ukate hata suna. Twende baba, nakuomba baba twende. Tukapate hata maji hata. Njoo hata suna baba.
Basi haina shida. Okay.
Unataka niache?
Bwa shemeji vipi bwana?
Ede pumbavu we. Ha! Ama kumbe we mpuuzi we. We mpumbavu nazi we.
Mimi mpumbavu nasi?
Mpumbavu we.
Upumbavu wangu nini?
Hujui upumbavu we.
Bwa shemeji, upumbavu wangu kukusalimia?
Wewe wa kukaa rafiki mpenzi ushajua kabisa kashafariki dunia. Waleta ujinga ujinga, twenda kana watu wasema tu jamaa soma halbadiri. Baada ya kwenda kwenye serikali kesi ndude we. Mpumbavu we, mpumbavu nazi.
Ha? Yaani kumbe unaniita mpumbavu kwa ajili ya kutoa ushauri wa kwenda kusema mtu asome Albadili? Sasa huo ni upumbavu jamani?
Mpumbavu.
Mimi nimesema kwamba hii kesi sio ya kupeleka serikalini. Hii kesi ni ya kwenda kusoma Albadili. Mimi nina wataalamu na wajua, tunaenda kabisa, mganga anakuagizia kuku, anakuambia lete kuku wa kinyavu, ndo kuku mzuri kwenye Albadili. Kuku wa kinyavu au kuku ambaye hana shingo, ana kiduku, kuku anakuwa na kiduku. Kiduku sikaanzisha kuku. Kuku anakuwa na kiduku, ana nywele za hapa tu, yule kuku yupo kama yule shorobwenzi.
Wale ukipeleka kwa waganga mambo ya ubadili ni issue ndogo tu, mtu anakuja mnamjua mbaya wenu, anapigwa dua kibaya na anakuja anabainika hapa, watu wote mnaona kwamba ndio muuaji. Unaniita mimi mpumbavu jamani? Wewe unajifanya una uchungu, unajifanya una uchungu kisa mume wa dadako. Wewe una uchungu kuliko mimi mwana rafiki. Wewe si mume wa dadako yule au nawe kaka kuoa wewe?
Mume wangu na mimi mume wangu. Kama ni mume wa dadangu na mimi mume wangu.
Hiyo issue ndogo tu, unataka kuongea nini wewe Mpemba?
Ah, ni issue ndogo eh? Kwa hiyo nyinyi mwajifanya mna waganga sana huku nyinyi. Mwatushinda sisi Unguja na Pemba kwa waganga, si ndio? Si ndio uonavyo eh? Hizo mfikirazo tu. Michano kujua.
Sikujui.
Tumba kujua eh?
Sikujui.
Kijichama hapo jua eh?
Sikujui.
Chimba hapa jua eh?
Sikujui.
Kondo hapa jua eh?
Sikujui.
Kino hapa jua eh? Mpuzi nazi, mbona nitisha na waganga? Mbona nitisha na waganga? Macho kara hivi kipapa. Wataka tuasome albadili. Hii ni kesi kwenda kwa serikali. Si kesi kwenda kwa waganga ipumbavu wewe.
Mimi wewe nikianza kukupiga jini na kupiga jini pale Muheza. Nikitoka Muheza nakuja Lusanga, nikitoka Lusanga naingia Pongwe, nikitoka Pongwe nakuja Tanga mjini, Tanga mjini Mikanjuni, Mikanjuni Magomeni, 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 Mabawa, Mabawa, Majani Mapana, Majani Mapana, Tanga stendi. Kote nina waganga, nikiona itoshi narudi nyuma. Segera, Segera, Korogwe, Korogwe, Lushoto, Lushoto, Bumbuli, Bumbuli, Bumbuli naingia huku kwa Meta, kwa Meta, kwa Shemshi. Natoka hiyo nakuja mpaka Msata, Msata, Mkata, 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 Chamwino, Chamwino. Kote huko mimi unitishi, unanitisha nini? Unanitishaje?
Kwa hiyo ajifanya kidume sana eh?
Sio kidume sana.
Sasa subiri nikuoneshe baba. Kushamaliza mineno. Una hata moja punga we. Mpuzi nazi wewe upunga, umpumbavu upunga we. Ilo punga. Tena mimi nakwambia kama ajifanya hivyo wafanya utakavyo vitu wewe kujipangia wewe na kuja pale kwa umbea. Sasa mimi nitakuonesha. Pale kesi lazima itakuwa kwenye serikali. Kushasikia? Kwanza jitu nenye naogopa, alafu wewe pumbavu pumbavu ombea wewe. Sasa jifanye wajua sana nikuoneshe. Maana nitakuja kwenye kibakuli au kwenye kikombe, nikuweke nikuchanganyie andazi uwe mule mule, uwe na nywele andazi, mkate, chapati, kitumbua, sambusa, kila kitu na kashata juu nitafunia na kahawa. Alafu na kukushanya kushanya na kutia kwenye beseni na kukunja kunja na kuleta na kuweka na kuweka hapa na kufanya hivi. Mdogo sana kwangu.
Sasa mimi jaribu kunigusa ngozi tu.
Kwani hujui?
Ukajua sifa ya Tanga sasa. Ndio nenda Tanga.
Haya kama una nasema
Nenda pale Mikanjuni, nenda barabara 15, barabara 10,
Messi akimaneno na wewe mpumbavu, sababu maneno na wewe mpumbavu mkubwa wewe.
kaulize utajua.
Jecha wewe. Ndio utajua kama mimi si mtu nzuri. Mimi ni tayari nikakae kabisa hivi. Nifanye hivi. Ni tayari nikuulie mbali mpuzi nazi wewe. Alafu unafanya yangu. Nitaomba pumbavu pumbavu jifanyie ndo ajua sana. Nitakuonesha. Sirudi nyuma baba, nenda zangu kupiga ile ndege nane na kusema na muua kipupwe. Ndege nange na kusema na muua kipupwe. Nishusheni jamani, nataka nini? Nataka yai mbili zishuke chini. Basi shamaliza, mimi sina maneno. Sasa kama jifanya wajua, wewe kushaumia baba, kushaumia. Nda zangu kwa visalo, kushaumia.
Mimi ninachokifanya na kuchukua na kutekenya kidevu hiki. Na kuweka sehemu na kutekenya kidevu na kutekenya kidevu mpaka unakufa. Mimi nakupigia wapi wewe? Mimi katika masuala ngumi niko vizuri. Ungegusa huu mwili ukajua kwamba mimi kwenye ngumi ni mtamu na utajua utamu wangu na upatia wapi. Mimi nakwambia kabisa, mimi nishacheza michezo mingi wewe. Mimi nimecheza karate, kickboxer mimi nimecheza kung fu, nimecheza mimi nimecheza fekoni, mimi nimecheza huyo Saniel G, mimi nimecheza kibao kata, mimi nimecheza baikoko kanga moja, vyote mimi nimecheza. Wewe utaniambia nini? Karata mimi nishacheza last card. Unanitisha mimi habari za kipuzi puzi. Mimi niko vizuri wewe. Na kuwa nakaa tu na kuangalia sio unavyoniambia habari za waganga. Kwanza katika Watanzania mimi ndo Mtanzania wa kwanza. Ukiangalia phone book yangu ina majina ya waganga wengi kuliko ndugu zangu. Mimi najua waganga 100. Nimevunja rekodi. Kama kungekuwa tupo katika kategori, mimi ndo ningekuwa kategori ningechukua tuzo. Unataka kuniambia nini bwana? Wewe we ah we wewe
Oya nani?
Bro. Hela yako
Wewe hela yako hii. Nini? Wewe hela yako bwana. Wewe unadondosha pesa yako. Wewe pesa zangu.
Ya polisi ile. Sasa bwana mtu anaogopa hela yake kweli? Mimi nampa hela yake kwa uzuri, kwa malengo. Yeye ananikimbia, ananiogopa bure. Ushaona bwana? Yeye angechukua hela yake tu. Sasa mtu anaogopa hela zake kweli, anaogopa hela zake jamani. Sasa anaogopea nini mimi? Eh? Bwana, na kile kitambi kile rafiki yangu anavyokunjuka yule bwana. Au ndo gari ya zamani na injini mbele kwenye tumbo. Lile tumbo injini. Sasa kaelekea wapi sijui? Bwana. Bwana kijijini kwa Sangala. Lakini bwana ndo bahati bwana. Mtu anasahau kweli kipindi hichi kweli 15,000 hii mwanangu, anaiacha 15,000 na anachamia 15,000 kweli. Sawa bwana, riziki ya mtu haitupwi. Labda ndo riziki yangu, anaweza kujua yule pengine malaika yule katumwa niache.
Wewe mbona unapelekana mbio mbio hivi ndugu yangu?
Sio mbio mbio, huwezi amini.
Nini wewe unapelekana mbio mbio baba?
Nimemuona kabisa. Wanasema usipostaajabu ya Firauni utaona ya Musa, usipostaajabu ya Musa unaona ya Firauni. Kuzimu kweupe hakuna nyota. Nimemuona mimi kwa macho yangu.
Nani umemuona nani?
Wewe huwezi amini, mimi nimemuona kabisa, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi.
Nani umemuona wewe anakufanyia hivyo?
Sisi nani Shikorobo?
Sikiza nikwambie. Sawa? Hayo ni mawazo yako potofu, sawa? Na huyo mtu umeweka katika halmashauri yako ya kichwa, ndio maana kila temu anakuja katika uso wako, lakini mimi hizo imani sina. Na sitaki kuamini kama mtu amekufa hapa anarudi tena.
Mimi sio yule mtu yupo, nimemuona kabisa kanitokea, na cha kuthibitisha kwamba mimi kanitokea, unaona hapa kuna kidole. Kaja kanikanyaga kabisa, kanikanyaga, kanikanyaga.
Kakanyaga?
Kanikanyaga mguuni mimi, kanikanyaga kabisa.
Sio yeye.
Ni yeye.
Sasa mtu amekufa anakukanyagaje?
Tena anagaga kanipasua hapa katika utosi.
Anakujaje mchana huu? Mchana huu?
Katika kidole gumba kanipasua hapa kabisa. Si unaona nikiminya hivi? Si unaona nikiminya hivi?
Wewe umejikwaa hapo. Hapo umejikwaa ndugu yangu.
Sijaje, haki ya Mungu mimi nasi sijajikwaa. Kanitoa damu hapa.
Wewe hapo umejikwaa, hapo umejikwaa hapo. Ulikuwa unakimbia kimbia ovyo huko unatoka mambio, sijui uje una mtu wewe Kipupwe, acha mambo yako kitoto bwana.
Na hizi damu ndo zimenisaidia kwa sababu ile pale sipo katika hali ya ugosti, hali ya jini. Kwa hiyo hii damu isingetoka hii damu. Haki ya Mungu ile alikuwa anatafuta kufa naye. Lakini hii damu ndo imekuwa kama heri.
Tuachane na mapresha. Mtu ameshakufa hawezi kurudi.
Sikiliza mimi nikwambie, unajua zamani kulikuwa kuna mila fulani hivi sisi ndio itakuwa hatukuzifanya.
Wewe mbona bado una mambo, unaendelea mambo yako hayo hayo? Mtu amekufa hawezi kurudi, mimi nakwambia badani asilani.
Zamani mtu akifa kama ni rafiki yenu wa karibu, mnakata ile sanda yake mnajifunga mkononi. Sisi hatukufunga sanda mkononi. Na yale maji yale ya kuoshea maiti sisi hatukupewa yale, kwa sababu yale pale mnapikia ugali, hatukupewa yale.
Kipupwe, hizo ni imani zako potofu. Na mimi imani hizo sizitaki katika kichwa changu, sawa? Mimi ninachotaka kukwambia kwamba wewe ni mtoto wa kiume na unatakiwa ukaze. Ushaelewa? Kaza, futa hayo maarifa yako ambayo katika kichwa chako cha pumbavu pumbavu. Hamnaga mtu amekufa amerudi hapa. So ufute na kitambaa, yani ufute katika halmashauri yako ya kichwa. Mimi sitaki kusikia tena hizo habari. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa ukaze. Ushaelewa? Jambo limeshatokea, usitaki kufanya mpaka watu wote wajue. Sasa mtu ameshakufa unataka kuja kuna amerudi, basi mababu zetu angerudi pia. Mimi sitaki ujinga, hebu tembea huko.
Kwa hiyo nataka kuniambia labda naweza kuwa kama najitisha hivi eh?
Wewe unajitisha. Hamna kufunga sanda, hamna kufunga nini. Sawa eh? Hapo kinachotakiwa sisi ni kukaza nyuso zetu, kufanya kuendeleza mustakabali wetu. Sawa, huyu sitaki kuniambia kama mchana huu wetu mumeona mtu ambaye ashakufa, yaani siku zimeisha yani. Baba, kaza wewe mtoto wa kiume, acha uoga. Sawa eh? Haya maisha mwanangu. Hamna kitonga hapa. Shida ndo kama hizo, wewe komaa. Hujaona mtu ananiacha kuja kunitia pressure mtu wa kiume.
Yule bwana lakini anakimbia. Yule marehemu anakimbia. Yule jamaa ana kitumbo anakimbia. Lakini yule jamaa, lakini huenda kama najitisha hivi. Kwa sababu mbona sikusikia? Lakini kama nilikuwa nasikia harufu fulani kama ya marashi hivi, kama marashi hivi. Kuna marashi fulani yule jamaa alikuwa ananukia, yani kama harufu fulani ya ngonda ngonda hivi. Yule jamaa anakimbia yule. Lakini huenda
Ndio hivyo bakamenye lingo alina maka. Batojofu wana wa kijiji batojofu. Ndio hivyo wana wa kijiji batojofu. Batojofu. Hiyo igo na matingo wewe.
Aya. Aya. Ah. Oya, wewe, oya, leta simu yangu bwana. Oya. Oya. Leta simu. Oya, oya. Sasa mtu atakaa ataibaje simu yangu jamani? Sasa mimi kwa mfano mawasiliano nitatoa wapi kwa mfano, eh? Sasa mimi nitawasiliana vipi na watu jamani? Kumbe mpaka kijijini jamani kuna wezi. Ah, sikaenda wapi ule bwege yani? Da. Mimi nafanya nini sasa? Ndo kama kashanikomoa sasa. Ndo yale yale kafa mazese mazishi Sinza. Sasa mimi nitafanya nini sasa jamani? Eh? Kila mtu ananiogopa, ndio hivyo simu amechukua. Eh? Kwa nini uniogope sasa? Eh? Basi mimi bora nijue kama vipi, bora nijue sasa. Kwa mfano nakaa nakufa, tuone wataogopa vipi maiti? Au sio bwana? Wataogopa vipi? Haya, watu haya pikeni chai na vitafunio. Pikeni chai, Kwa mfano chai na vitafunio vinaingiliana vipi? Mtu unakaa unajiuliza, bora nijue tu. Au nilale kwenye mti. Afadhali nilale kwenye mti basi, mradi nisionekane na binadamu wote. Maana kila binadamu ananiogopa. Bora nilale juu ya mti. Nikae nilale juu ya mti. Kaa hivi hivi. Unakaa. Unakaa unakaa nini? Unakaa bora ulale juu ya mti. Unaona bwana? Kuna vitu vingine vya kukaa. Kumbe njia iko huko. Unakaa unajiuliza. Unafanyaje watu? Kwa mfano. Unaona bwana? Mtu atakuogopa vipi? Unakaa unajiuliza.
Nini mwanangu? Nini?
Wewe mimi nakwambia ni kwa macho yangu mimi namuona Shikorobo kwa macho yangu. Haki ya Mungu na mtume nakwambia dini yangu.
Umemwona Shikorobo?
Macho yangu hivi hivi.
Mwanangu tumekwisha.
Wewe mimi nashangaa mzimu unatumia simu. Mzimu. Haki ya Mungu dunia imeisha.
Mimi siku zile nilikwambia mwanangu Shikorobo mimi nimemuona, ukasema mimi nakudanganya. Nikudanganya kati yule jamaa yupo. Tumekwisha.
Kipupwe. Haki ya Mungu hatuna pa kujificha. Shikorobo mimi namuona alipa simu hii hapa hii.
We, sitaki simu, sitaki simu, sitaki simu. Alafu simu ina rangi ya sanda hiyo, sitaki simu mimi. We, weka chini, weka chini. Kitu cha marehemu hicho wewe. Simu ina rangi ya sanda hiyo, weka chini.
Bwana wewe hali wanasemaga dunia imeisha.
Sasa mwanangu tunafanyaje? Kwa sababu mpaka hapo wazungu wanasema
Wewe nani? Wewe.